Fanya kwa unasongesha hii juu, ona intake unasongesha juu na mavingine. Huwezi kuwa askofu kama hujajua kufanya vitabu. Unaanzia chini chini, hata kupanga viti usione kama ni kitu, hata kukausha tu ngoma usione ni kitu ya ajabu. Ndio ukuwe askofu. You do the small things to become a great person. Hello. Hii ujumbe umenitokezea katika orodha yangu ya kusoma neno la Mungu, na nikapata enzi tulizonazo. Mimi naziitanga siku za Ruto. Halo. Uchumi iko tofauti, sijui ni nini. Na nikawa nauliza Mungu, je, kanisa litaishije katika siku kama hizi? Nataka twende kwa malie na ujuzi wa maisha aitwaye Suleiman. Aliandika katika Mithali ujuzi wa maisha, jinsi ya kuishi katika maisha ile ambaye haiishiki. Proverbs 19 verse 23. And miwani yangu ilibaki kwa gari lile, nilikuwa natembeanga na vifaa vyangu huko. Sasa tulipotoa vitu kwa hiyo gari hatukutoa mawani na ikawa iko complicated pahali. Sasa nyinyi mtasoma, kwa maana nyinyi ndio mtasoma. Mstari moja tu. Leo mimi sihubiri mistari mingi. Moja tu. Zitawatosha. Kwani kama hutatosheka sikia leo mstari moja. Bwana asifiwe. Haya, mtu wa Shiralio ameniambia, we uambienge Shiralio tumejenga vipi?
Tumejenga sasa.
Kanisa la nguvu. Na tulijenga wiki ngapi? Tatu. Na hawa hawako kama nyinyi. Soma na hiyo watu wasikie. Proverbs 19 verse 23.
Kwa uwezo wa Bwana tusome Mithali mlango ni 19 mstari wa 23. Wasema, kumcha Bwana huelekea uhai, akataka ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Bwana abariki andishi.
Do you have English people?
Yes, we do have.
Thank you.
Proverbs chapter 19 verse 23 inasema hivi. The fear of the Lord leads.
Hubiri neno. Na wewe Yesu, katika kila mstari huu ambao tumesoma, nguvu za utendaji wa hii mstari zitendeke leo. Baba, miujiza kwa huu mstari utendeke leo. Kila mmoja analio ambaye anahitaji kamtende Bwana. Kwamba tuelewe na tusikie neno liwe ndilo Bwana litatusaidia kuomba na kuuliza lile ambalo tunahitaji kwa ajili mstari umetuelekeza. Tuomba katika jina la Yesu aliye Bwana. Katika Kiingereza cha Kimerika tungekuwa na tafsiri ya Biblia ya Kimerika, American English Version. Hiyo inatafsiri haya maneno kutoka King James vizuri. Haya yenye yako hapa katika Kiswahili yalitafsiriwa kutoka kwa Biblia ya Revised Standard Version. Natakana mjue, ili ukiwa msomi mzuri wa Biblia unaelezeka na unaelewa vizuri. Nikisoma katika hiyo tafsiri ya Amerika inasema kwa Kiswahili hivi: kumcha Mungu kukuelekeza katika maisha. Aliye na kumcha Mungu, halo, aliye na kumcha Mungu hukaa ameshiba, naye hatafikiwa na mabaya yoyote. Hey. Hey. Umeelewa nini?
Halo? Bwana asifiwe. Kumcha Mungu kuna kuelekeza katika uzima. Life. Hallelujah. Ukizungumzia life ni jinsi mtu anavyoishi. Twajua kuna uzima wa milele na milele. Hallelujah. Biblia inapozungumzia kumcha Mungu kwa kuelekeza katika uzima, twaweza kuongeza pale uzima wa milele na milele. Hallelujah. Aliye na kumcha Mungu, neno kumcha, sisi kumcha Kamitha kumcha, eh? Kumcha sio kumcha, kumcha. English you said what? The fear. Mbona hawajatumia neno kuokopa Mungu? Kwa maana neno kuokopa, watoto wako wakikuokopa, is it okay? No. Eh? Sasa ndio Biblia haijatumia neno kuokopa Mungu. Ndio Mungu astahili aokopewe, kwa maana ametengeneza moto wa milele na milele. Halo? Eh? Bwana asifiwe. Ametengeneza moto wa milele, wote watendao dhambi watachomwa na moto usioishi. Hiyo iko. Lakini kumcha Mungu ni jinsi unavyomuogopa Baba kwa ajili ya kumheshimu Baba. Haleluya. Watoto wanakuogopa mama kwa heshima ingine, sio kwamba unawachapa. Mtoto ambaye unamchapa na anakuogopa huwa amefanya makosa, ndio anakuogopa. Mama akinipata nikifanya hili atanichapa. Huyu ni mkosaji. Halo. Mungu hastahili tuwe wakosaji, anastahili tuwe watu ambao sio wakosaji. So we need to fear him. The fear of God ni kumreverend Mungu. Eh? Kumreverend. Ndio juzi tumekuwa na somo la waheshimiwa. This man is mheshimiwa. Amemwambia kweli? Amemwambia kale popote? Eh? Katika nyumba kubwa kuna vifaa vya heshima na visivyo na heshima. Katika PET tuna vifaa vingine vilivyo vya nini? Vya heshima. Sasa tukawafundisha kukuwa maheshimiwa. Sio waheshimiwa, maheshimiwa. Very, very powerful people. Hallelujah. To fear God ni kumpatia heshima yake kama Mungu. Kuogopa Mungu ni kumwona ndiye pekee, hakuna mwingine utaendea, hakuna lolote utatenda pasipo yeye. Sehemu yake ni ya kipekee maishani mwako. Halo. Ukiogopa mzee kwa nyumba, hata kuna kiti tunampa, eh? Hiyo kiti mtu mwingine hakai, hata akiwa absent, hiyo ni kiti chake. Halo. Ukiona mama mwenye hajamheshimu mzee wake, halo, hamheshimu kwa sababu humchapa, hamheshimu kwa sababu humtukana, humkemea, no, amheshimu labda ndio the provider, ndio analeta chakula, ndio baba wa watoto, ana heshima ingine kwa moyo, mpaka hiyo heshima inatondoa tondoa upendo mwingine, inaongezea ladha katika pendo lao. Halo, hata nguo zake ana jinsi anajihisi nazo.
Eh? Kwa sababu anamwokopa, kusio kuokopa kwa kubaya kule. Eh? Na hiyo sasa Biblia inatumia lugha ingine, kumcha. Halo? Kumcha. The fear of God. Kwa hiyo leo nimefika kuchambua siri ambayo imefichwa katika hii mstari. Watu walikuwa wanaulizia maisha, gharama imeenda juu, hatulali, tumeshiba. Hey, Tony, umezaliwa juzi, wewe umelala njaa? Hana. Hawajui hawa kusikia tu watu wamelala ndio. Wapendwa, watu wanaona uchumi umekuwa mgumu. Ajabu, nimekaa Nairobi sasa siku tatu hivi, hata kulipia mtu shilingi 50 ni ngumu mpaka nilipe na simu, kwa sababu unapokuwa na 1000 kwa mfuko inaisha mara moja usiwe na pesa. I don't know. Hey, I don't know. Lakini ona siri. Haitoi Suleimani anaandika, anasema wamchao Mungu wataelekea katika uzima. Hiyo uzima au maisha ni maisha ya kipekee, maisha yasiyo ya kawaida. Haleluya! Watu wana pesa sahihi, lakini wanakosa vitu vingi. Na sisi tumefika kusema siri ipo. Turudie, watakaa. Halo. Kukaa umeshiba ni shibe ya chakula. Wacha tuchambue kidogo tuone. Ukichukua vizuri na uchambue, utapata kwamba watu wengi hawalali wameshiba. Watu wengi hawakai wameshiba. Kwa maana shibe sio chakula pekee. Shibe, wacha nianze kwa ile ndio watu wengi wanasumbuka nayo. Umeoleka lakini haujashiba hiyo marriage. Kuna watu ambao wameoleka na hawajashiba hiyo marriage. Wanaume mpo? Mmeoa kweli? Halo, umeoa lakini haushibi hiyo marriage. Halo. Hii sasa huyu mwanaume bado anatembea nje, huyu mwanaume sijui nini nini, yani haujashiba. Shauri yako. Let's talk hapo, endeleza hiyo. Mama, umemsahau Mungu lakini haujashiba. Una mzee wa mchao Mungu.
Wataelekea katika maisha. Ndoa iweni nutaluhai, ulikuwa unaelekea maisha gani? Yatakuwa maisha yenye utashiba hiyo ndoa, hiyo nyumba. Wamchao Mungu wanastahili, wanaishi maisha yao, wanaishi wametulia. Wacha turudi kwa kila siku. Haleluya. Katika hiyo nyumba mama, ukikaa ndivyo unavyoshiba, umefikia kilele cha maisha yako. Somebody sio wake. Unapata mshahara, hiyo mshahara inakushibisha. Does it appeal to all your needs? Inakununulia chochote unacho. Hello? Ulinunua shati na utulivu ulipata. Ukasema, oh, nilipotaka shati. Kuna kashibe fulani. Yeah. Hey. Leo acha kusema. Hii shati sasa kukimbiza mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Ila nangu ulikuwa unatafuta gari ukaenda mpaka Mombasa. Ulipopata gari kenye ulikuwa unataka, kuna kitu kwa katika moyo inasema mwingine hapa ulikuwa unatafuta kashamba, ukakapata kale kashamba. Hiyo shamba unapofanya, kuna kitu ndani ya moyo inasema right, sawa. Hata kama mtu mwingine hajakwambia, wewe mwenyewe unasawazisha nini maneno. Kama ni nyumba ulikuwa unajenga, imekutoshelezea ile haja ulikuwa nayo. Kuna kashibe pale. Halo, sio tu kukula chapati, ukule na maharagwe na kanyama, sio na ikale karanga nyama choma, halafu unatoka hapo unanawa na kijiko. Halo, halo, hata kununua tu kiatu, kuna viatu vingine wanawake wanavaa mpaka mimi wanaangalia na vikamba vikamba tu katika unaona kabisa amejisimu, anaona ako sawa, amevaa kiatu. Mimi naangalia na mshangao, lakini kwa moyo wake yeye ametafuta hiyo kiatu. Hello. Mbona hujapendeza? Kuna kitu alipotoka na huyo naye alipotengeneza yake vile ana kitu hiyo ni shibe. Something. Yeah. Hallelujah. Si alikuwa na nguo ingine ya blue, sio hii. Na ulipotengeneza hivi. Haleluya. Hata mwingine yuko hapa naye akaona nguo yake, kitu kiko tu kwa moyo kinasema budi nitakapopata nimenunua nguo kama ya nani? Ya Joshua. Bwana asifiwe. Au aje? Haleluya. Tunapozungumzia shibe, ni vitu kadhaa, ni vitu vinavyokutoshelezea haki katika maisha. Life, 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 maisha yenye unaishi.
Mpaka uwe na vitu vyenye, kama wewe hujui chenye unahitaji katika maisha, hata kama hujashiba hujui. Hey, kuna wengine hapa hawajui. They don't know. Hallelujah. Wasomi oye. Wako hapa. Hey. Haujatosheka. Umeenda standard 8, mwingine alitosheka. Wewe hutosheki. Umeenda mpaka form 4, haujatosheka. Unatoka form 4, unaenda kozini, unamaliza maisha katika college, watoka huko unafanya kazi, lakini usiku usiku wewe ndio huyo bado unasoma, haujashiba somo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Whatever can make you to get satisfied, ikufikishe kilele chenye huyu dada alifika, akaona huyo na nywele hiyo, na yeye akasema yangu mpaka ianguke wapi? Ndio niwe nimeshiba. Tena kesho utampata amepata ingine, si ndio? Halo? Hii. Na tena akitengeneza hiyo tena atasikia spa. The hunger that comes into you, that you do one thing, lakini kesho bado kuna kitu kinakwambia hautatosheka. Tumejenga kanisa mpaka tukaweka mabati hii, tumerembesha vitambaa, lakini kuna kanisa lingine juzi inaitwa Jericho. Wakajenga, walipokuwa wameweka traso. Unajua traso? Traso ni kitu cha gharama kidogo. Ndio Mungu anawaambia turarue. Wakaniuliza, askofu, tutararua hii baada ya mamilioni tumeweka? Na nikamwambia Mungu alikuwa anaona kweli mnaweza. Hatuwezi kuweka mchanga juu ya traso pamoja, kwa maana hiyo kanisa lingine ni kubwa, sasa limekuja juu futi 2, traso imebaki chini mpaka tupomoe ndio tupate shibe ya lenye lilo tunataka. The godly fear puts in you something strange. Inaweka ndani yako aliye na kumwogopa Mungu, aliye na kumcha Mungu, humwelekeza katika maisha yenye atakaa ameshiba, yani hatatulia mpaka vitu vyenye anataka vitimilike. So if you are a president here, I'm talking to you. Usitulie, ogopa Mungu. Hutatulia mpaka uwe pre. Hawataki. Hutatulia mpaka uwe mheshimiwa vile unataka. Na roho huyo wa Mungu akikuingia, anaitwa uoga wa kuogopa Mungu. The only secret to that success is for you to fear God. Ukimwogopa Mungu unakushiba. Haleluya. Wacha niseme kwa saa nyingine kidogo. Kuna wajamaa nao wana mamilioni ya pesa, lakini kwa sababu hawamuogopi Mungu ataendelea kufanya vitu vya ajabu. Hata aje hapa hii nyumba amunyang'anye yeye, hata ukimuuliza na wewe unataka hii kiwanja ufanye nini, na una hiyo una hiyo una hiyo una hiyo una hiyo, utashiba tangu uanze kukua na hiyo vitu. Hawashibi, hawashibi. Abanyore bali kumundu, hatuna mnyore hapa wako kweli. Tulikuwa tunawachokosanga tukisema hawana msaada. Nina ndugu yangu ananinunulia ng'ombe, mtoto wa ndugu ya baba. Yeye anatorokanga taka mbili tu, anaenda nyuma ya mandizi. Akitoka huko paketi ya kangumu. Unajua kangumu? Hiyo kitu unalumanga mpaka unatoka jasho. Paketi yake umenunua watu wa kule tatu tatu, lakini yeye pekee kwa maana amevuta nzaka, Hashibi. Hashibi. Hata tena mkitubaa, mimi ndio kwa nyumba tunakulanga na mama mkate ya brown, mkitupata kambili, hata hiyo yenu anasema mumweri chai, mumweri chai. Nafikiria yeye anamuuliza ili ampikie chai, kumbe wapi, nataka ni ya hana shibe. Hey, hello, I wonder, mtu ameenda bar amekunywa kuanzia saa 12. Biblia inasema uongo? Biblia inasema nini?
Ukweli.
Inasema kweli.
Amen.
Kuna watu kweli hawashibi watoto.
Wako.
Eh?
Wako.
Sasa atashibishaje hao watoto kusoma? Kwa maana kumcha Mungu kutakutia kitu. Hiyo kitu kitaanza kukufanya uanze kufikiria mbali. Na hao watoto watano watasoma namna gani? Na hao watoto sita watasoma namna gani? Sasa nimeongeza wa tisa, atasoma namna gani? Oh, nimezama wamefika 12, nitasomesha namna gani? Stop giving your children burdens. Sasa hao watoto wanataka wasomeshwe na mtoto yao, na mtoto yao ndio aliwaleta kwa ulimwengu.
Hapana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hujashiba hiyo? Kama hujashiba bwana, wewe uliza Mungu na kuogopa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliniambia nihubiri dakika 15, lakini sasa nimehubiri lisali moja tayari.
Amen.
Sikia, sehemu ya mwisho inasema siri nyingine, a lifestyle ya wale wanaogopa Mungu. Sio tu ni wale ambao wanashibe, wanajihisi nguo nimenunua imeshibisha haja ya moyo wangu, chakula tumekula leo, hata kama wengine wanakula chapati na mimi nimekula tu ugali, hiyo ugali atalala ameshiba, amejisikia vizuri. The other part of it inasema siri, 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 siri. Inasema nini? Hawata kujiwa, Kiswahili rahisi, na ubaya. We are living in an age where evil things are running after us. Hata kama haitakuwa evil things, the devil himself is running after us. Shetani anatupata na mabaya. Hey! Chesako tuna homa. Sisi ndio wala ng'ombe kwa itsa kubungwoho mpaka khali mpaka ichinjini. Lakini buli khuba khureo khuba lilibo khali khwamira khutsinyasi ta khali malaria ikija unatetemeka kutoka kidogo kidogo kidogo, dakika mbili umeshasahau. Ukubere murenga. Murenga ni nini? Hiyo murenga ni nini? Hiyo kutetemeka tetemeka ndio unasema magonjwa. Hiyo sio magonjwa. Lakini saa hii chezako tuna malaria, tutakuzika. Next time you will not hear what we are doing because you are already dead. Tunakuzika. Hey, cheza na homa. Cheza na homa pekee. Watakubadilishia waseme in advance kwa kitu inaitwa COVID. Na COVID unakufa kabla hujakufa.
Haleluya. Ajabu, mabaya yako katika kila kitu. Mtu amesoma, ameandika kitu kwa kusema sahihi sahihi. Watu walikuwa wanatuma, mtu anasema nimekutumia pesa nirudishie, na hujapata. Sahihi wanakutumia pesa zenyewe. Wakikutumia pesa zenyewe, wameshaangalia akaunti yako, wamejua ina pesa fulani. Sasa hiyo pesa zenyewe unapopokea wewe, unasikia simu inapigwa inasema, tafadhali, nimetuma pesa zako pale. Na kwa sababu tayari umejua watu huwa wanaiba hivyo, utaenda kuingia PIN namba yako uone ya kweli pesa hizi ziko. Unapoingiza PIN namba yako, kumbe ameshateka pesa. You told me what? I'm just only sending you and you send in the PIN. Yani, anataka sijui vipi, ananiambia mimi nitapiga nini? Ukienda kulipia gari parking, wanakutumia wewe, unaingiza tu nini? Ukienda kununua vitu kwa soko, unaenda hapo kwa Quickmart, wanakuambia unawapatia namba yako, wanaingiza, unabaki tu kuingiza nini? Mabaya yako popote. Hey, hata kwa ndugu zako mpendwa, mabaya yako, hata kwa mkeo. Saa hii wanawake wangapi wanaua wanaume? Saa hii wanaume wangapi wanaua wanawake? Mabaya yako. Watoto wanaua wazazi. Mabaya yako. Huwezi kuamini, kwa maana kila siku mabaya inakujilia. Leo hii bishop anasema nini? Anasema mabaya haiwezi kunijilia. Kwani tumekuwa tukiogopa Mungu kiasi? How much have you been fearing God? Tumemreverend Mungu kiaje? Tumepatiana Mungu sehemu kiasi gani katika maisha yetu? Je, Mungu akija hapa na Ruto akuja, hata sio Ruto, mtu huyu anaitwa MCA, na MCA akuje, watu watajipanga hapa upya mpaka hata kuna vijana anatembea nao kwa ajabu tu, tutapata madhabahu hawa, tukimbia haraka, MCA amefanya na kama angekuwa sasa MP, na sasa kama angekuwa governor, na sasa kama angekuwa president, vitu vitakuwaje? Hiyo heshima tunapatiana mpaka tunapatiana president inaweza kumtokezea moyoni mwako huyu Mungu tunayemwabudu. When you came here in the morning, hajaonekana huyu Mungu hapa ambaye anaweza kufanya mabaya yoyote yasikujilie yako. Halo watoto we, nimeshutuka juzi, mimi nimesomea hapo. I wanted to become a doctor. Nilitaka niwe daktari, lakini sijakuwa. But nilipenda sana vitu vya udaktari. Kusoma biology yangu ilikuwa inaniambia fibroids, uvimbe huo wa tumbo ni wale wanawake walimaliza kuzaa mapema. Lakini saa hii ajabu, kuna wasichana hawajaoleka, hawajazaa, lakini wanapasuliwa nini? Fibroids. Semeko ai. Sema a a. Bwana asifiwe. Sema tuongeze awa. Hii ni zaidi. Kuna ubaya umeongezeka.
Na siri ya kushinda ubaya kukujilia. Hey, the only secret is uogope. Peana Mungu heshima yenye hujapeana kitu ingine yote. Haleluya. Ili polisi akija hapa nataka kushika watu. Tulikuwa na kanisa hapa. Wanaitwa nini? Ukitoka ni pale tuliingilia. Tulikuwa hiyo barabara ya juu kutoka main road. Tulikuwa tunaingia hivi na tunaingia side hii. Sasa hivi tumekuja straight. Tunaingia side hii, tunaenda hivi. Ilikuwa inaitwa nani ingine hapa? Sijui ni kanisa gani iko hapa. Tulikuwa tunaendanga hapo kiwanjani kuhubiri wiki tatu, vitatu. Zaidi, wewe wacha. Wacha maajabu naye yanatokezea. Maajabu yanatokezea. Mkutano ya watu 50 itakuwa mkutano ya watu 300 kwa marekodi. Wananchi watakuja na wanasema, yes, haleluya, yes. Kwa maana Mariamu inafanya nini? Mimi najua Mariamu kweli. Ni gari iko kweli. Siku hizi wanaita Land Cruiser. Lakini siku hizo ilikuwanga Mariamu. Kilori nyingine. Hii Subaru. Tulikuwa tunajua tu tukifika huko Mariamu itapita. Na ikifika wajamaa wakitoka milango yote wanapita. Na hiyo ndio imelipa baiskeli wamependa kuanguka. Sasa sikia amechapa moto na vitu kuruka. Waogopa hiyo gari ya polisi, lakini haogopi Mungu yupo. Hey, moyoni mwako je, mchawi akija hapa saa hii, wewe unaogopa nini na una gari ya Mungu? How do you convince mchawi? Mchawi akithelathini na pata kwenye kwa maisha. You can't have life everlasting. Maisha ya uzima wa milele yenye hujapata shibe ya vitu ulikuwa unataka maishani mwako, eh? Ukiangalia kashamba uko nako haujashiba. I'm introducing you to somebody who will make you get a land that will make you satisfied. Hawajasema kwa kupitia kando, wanaisema tu kwa njia iliyo rahisi kwamba utakaa umeshiba. Halo? Pesa, wewe unajidharau, unafikiria ni pesa kwa sababu unapata mshahara dogo. Kuna wengine hawana hii raha uko nayo moyoni kwa sababu na Yesu. Wengine wanasumbuka, wana mamilioni, wana milioni mpaka unashangaa. Wamenionyesha shamba la Michuki juzi. Juzi tumekuja na gari tukawacha huyu kazini, tukakuja kijana mwenye alikuwa anaendesha gari akanipitishia pahali, akaniambia kushamba kukubwa kwa nani? Kwa Michuki. Lakini hakushiba. Hakushiba. Bado tulikuwa tunasumbuka na mishipi, tulikuwa na matatu. Yeye mpaka akafanya sheria za Michuki ili zipate malimbuko ya kukula kama Michuki. Hey! Hello? Maisha tofauti. Maisha ya uzima wa milele. Hauwezi kuishi kama wewe unaingiliwa na kila kitu. Anything that comes, it attacks you. No. No. Tunaweza kuwa na watu Ambao wanamwogopa Mungu katika Kenya hii wanakaa Kaminza. Kama hata ukae Kaminza, unashiriki Kaminza, lakini wewe ndio mmoja wa wale wanaishi maisha ya kipekee, maisha kipekee yenye unafanya vitu ukishiba. Whatever you do makes you satisfied. Watu wamenunua manguo wamewacha kwa nyumba hii haimshibishi, havai, akivaa hatosheki, anaona haimpendezi, na aliweka ndani pesa mingi, hawezi hata kupeana, anakaa nayo lakini haina chochote kwake. Things they do, they make them in fact very annoyed. Vitu wanafanya ndio vinawafanya hata wengine wanajinyonga. Hey, watu wameoleka wanajinyonga kwa sababu anagundua kwenye ameoleka haikufaa aoleke huko, na ana watoto mpaka anasikia hashibi mpaka ajiue. Today, kumcha Mungu, kumheshimu Mungu, kumpenda Mungu, kumuona Mungu kama Mungu, kutokuongoza ukiwa na hiyo is the only thing we want to look for today. Leo hata hatutafuti vitu vingine, nataka tutafute tu Mungu. Je, nitapataje alama? How do I get a powerful fear of you in me? Nitapataje kitu kizito ndani mwangu kinaitwa kukuogopa, kiniletee kukaa na shibe? Haleluya. Haleluya. Taka tuende kaburini, taka tuende machoni pa Bwana. Saa ingine watu wanasemanga tu tuhubiri Injili na kukwambia tubu usherati, tubu uzinzi tu. Leo hata kama utatubu ni nini, kitu yenye tunatubu leo ni kutomuogopa Mungu. Kutomuogopa Mungu. Je, namuogopa Mungu au namheshimu Mungu kiasi gani? In my heart, how much do I fear God? Now, how do I present God? How do I reverend God? How much do I give him the glory? How much do I exalt him? How much do I see him as God? Katika vitu vyangu vyote ni hali gani namuona Mungu, namheshimu Mungu, namuogopa Mungu? Nikibaki mahali